Na ule wa tatu, kufunua yaliyofichwa, kufunua yaliyofichwa. Lakini hakuna neno lililositirika ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana. Basi yoyote mliyosema gizani yatasikiwa mwangani, na mlionena sikioni mwa mtu katika vyumba vya ndani yatahubiriwa juu ya dari. Yoyote mliyoyasema gizani yatasikiwa mwangani, mliyoyanena sikioni mwa mtu katika vyumba vya ndani yatahubiriwa juu ya dari. Kwa neno hili tunapata mambo mawili makubwa ambayo mara nyingi nimeyasema na nimeyarudia kwamba neno hili linatupa kujua yako mambo yaliyofichwa, lakini hayo yaliyofichwa yanafunuliwa, yanajulikana. Yako mambo ambayo yamefichwa hayajulikani, lakini hayo yaliyofichwa yanajulikana. Sasa tumeona mambo mengi kidogo, lakini tunachoangalia sasa hivi ni namna ya kufichua au jinsi ya kuwafichua maadui waliojificha, namna ya kufunua maadui waliojificha, kuwafunua maadui wale waliojificha. Namna ya kwanza tumesema ni kusimama na neno la Mungu lenye ahadi juu yako. Neno lolote la Mungu lenye ahadi juu yako lina nguvu ya kufunua vilivyojificha vikawa wazi. Neno lolote la Mungu lenye ahadi juu yako lina nguvu ya kufunua vile vilivyojificha vikawa wazi. Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu lina mamlaka juu ya vitu tunavyoviona na juu ya vitu tusivyoviona. Maanake lina nguvu dhidi ya tunavyoviona na vile tusivyoviona. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili kasema, fanya maombi ya kuuliza. Omba maombi ya kuuliza. Maombi ya kuuliza yanamsaidia mtu kuelewa vile vilivyojificha, yanafunua vile vilivyojificha viweze kuwa wazi na hadharani. Maombi ya kuuliza. Naomba maombi ya kuuliza, nauliza kwa Mungu, hili jambo likoje? Hiki kitu nikifanye au nisikifanye? Kwa nini mimi niko hivi? Je, niiendee njia hii au nisiiendee? Kuuliza, je, mtu huyu ni sahihi kwangu au sio sahihi? Je, hapa nitapita au sitapita? Na kama nitapita, kama sitapita, kwa nini sitapita? Na kama nitapita, nipitaje? Kwa hiyo maombi ya kuuliza ni maombi yanayofunua maadui waliojificha. Vitu vya msingi sana kwenye maombi haya ambavyo natamani nirudie kwa dakika chache. Jitahidi kuwa na nia na dhamiri moja. Usimjaribu Mungu, muulize moja kwa moja. Kama kuna kitu unajua unataka kukifanya, mwambie Mungu, mimi nataka kufanya hiki. Je, niendelee nacho au nisiendelee nacho? Na wakati mwingine uwe tayari kukubaliana na majibu ya Mungu. Kama ni sawa sawa, kama sio sawa sio sawa. Uwe tayari kukubaliana na majibu ya Mungu. Sasa kwenye hili ili upate vizuri, usifanye kitu chochote bila kuomba. Jizoeze kuuliza, kwa Sababu kuuliza pia, kumuuliza Mungu inahitaji mazoea. Mungu, hiki kitu nikifanye au nisikifanye? Usikubali tu mtu yoyote awe rafiki, hata kama unamuona mwema aje, kwa sababu tunazungumza picha kubwa ni maadui ambao wamejificha, wameficha silaha zao. Uliza Mungu, huyu mtu anatakiwa kuwa karibu na mimi? Hatakiwi kuwa karibu na mimi? Uliza kwa Mungu. Usimkaribishe tu kila mtu kwenye maisha yako maadamu ni mtu. Muulize Mungu. Na usifanye tu jambo lolote maadamu wengine wamefanya. Hata kama unaona ni mpendwa amefanya, usifanye hilo jambo. Ulize Mungu, nifanye, nisifanye? Katika kila kukwama, katika kila changamoto, jizoeze kufanya maombi ya kuuliza, je, nitende au nisitende? Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuliona mifano kama miwili. Mfano wa kwanza ni maisha ya wana wa Israeli dhidi ya ndugu zao Benjamini. Tulijifunza jambo mahali pale, tulijifunza kitu. Na tukaona mfano wa pili, namna ambavyo Sauli mfalme alitaka shauri kwa Bwana. Sauli mfalme alitaka shauri kwa Bwana, anamuuliza Mungu, je, niwashukie Wafilisti nipigane nao? Je, utawatia mikononi mwangu? Niwashukie Wafilisti nipigane nao? Je, utawatia mikononi mwangu? Nikusaidie kitu fulani. Napenda sana maombi ya vita. Kwa wale ambao wanaelewa, wanajua, wananifahamu na kuelewa, napenda sana maombi ya kupigana vita kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu maisha ya mtu yameambatana na vita. Yaani namna ya mtu kufanikiwa, hakuna njia nyingine, lazima upigane. Napenda sana na Mungu amenipa hiyo. Napenda mno. Sasa nataka nikwambie, sio kila vita ni ya kupigana, kwa sababu kuna pengine utapigana haupati chochote. Kweli unaweza kupigana, lakini si kila vita ni ya kupigana. Uliza kwa Mungu, nipigane vita, utawatia mikononi mwangu? Kwa sababu wengine unaweza ukapigana nao ukawapiga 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 ukapoteza nguvu zako. Kweli umewapiga, lakini Mungu hajawatia mikononi mwako. Hiyo inakuwa ni hasara. Umepigana kweli, umewapiga kweli, lakini Mungu hajawatia mikononi mwako. Sauli anauliza maswali mawili ya msingi sana. Waendee hawa Wafilisti nipigane nao? Je, utawatia mikononi mwangu? Sasa ni vitu vya msingi, kwa sababu nazungumza juu ya maombi ya kuuliza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Okay, muda wetu na siku zetu zinakimbia. Kuna kitu natamani upate tunapoendelea maombi haya. Andika jambo la tatu, namna ya tatu au mbinu ya tatu, namna ya tatu au mbinu ya tatu: kujaa Roho Mtakatifu. Kujaa Roho Mtakatifu. Hii ni mbinu ya tatu. Kwanza, kusimama na neno. Pili, maombi ya kuuliza. Tatu, kujaa Roho Mtakatifu. Hii ni moja ya mbinu itakayokusaidia kuwafunua maadui waliojificha, waweze kuwa wazi, waweze kuwa dhahiri. Ni mbinu itakayokusaidia kuwafunua maadui waliojificha.
Kanisani wengi, sio jambo geni, lakini natamani Mungu atupe na akupe jioni ya leo kupokea kwa upya tena ili ikusaidie. Jioni ya leo Mungu akupe kupokea kwa upya tena ili ikusaidie. Ukisikia neno Roho Mtakatifu, maana yake ni Roho wa Mungu. Ukisikia tu Roho Mtakatifu, maana yake ni Roho wa Mungu. Ni Roho Mtakatifu kwa sababu ziko na roho nyingine zipo. Hayuko Roho tu Mtakatifu, zipo na roho nyingine. Lakini huyu Roho Mtakatifu yeye ni Roho wa Mungu. Kwa hiyo uwe na uhakika kuna roho, lakini sio watakatifu. Kigezo cha Roho wa Mungu ni utakatifu, ni mtakatifu, ndio maana anaitwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo cha kufahamu kwamba ukisikia tu Roho Mtakatifu ni Roho wa Mungu, hilo la kwanza ulibebe. Lakini la pili, mahali hapo ukisikia tu Roho Mtakatifu maana yake ni Mungu. Ukisikia Roho Mtakatifu ni Roho wa Mungu. Lakini ukisikia tu Roho Mtakatifu uelewe kwamba ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tuwepo kanisani. Amen. Okay. Haya mambo mawili ya msingi ya bebe. Roho Mtakatifu ni Roho wa Mungu. Sababu ni Roho anayetoka kwa Mungu. Lakini Roho Mtakatifu ni Mungu. Kwenye imani ya kumwamini Mungu ina kitu kinachoitwa Utatu Mtakatifu. Huu Utatu Mtakatifu una nafsi tatu za Mungu. Nafsi tatu za Mungu. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Jambo hili nataka uamini kabisa kwamba ni Mungu mmoja, sio miungu watatu. Ni Mungu mmoja aliyedhihirika katika nafsi tatu. Ni mmoja aliyedhihirika katika nafsi tatu. Nimewahi kutoa mfano huu hapa, niurudie tena. Maji ni kimiminika, lakini maji yakichemshwa yanageuka kuwa mvuke. Ule mvuke ni maji, lakini maji ya moto. Kutoka kwenye kuwa maji yanageuka kuwa mvuke. Lakini maji yakipozwa sana yakawekwa kwenye friji, kwenye freezer, yakapozwa mno, hayo hayo maji yanabadilika jina, yanakuwa barafu. Hayo hayo ambayo yanaitwa ni barafu, yakikaa mno, yakikaa mno, yakayeyuka, yanarudi kuitwa maji. Ni maji yale yale, lakini haya maji yamechemshwa. Yakichemka, kichemka sana, kichemka, yanabadilika kuwa mvuke. Ule mvuke ni maji, hayaitwi maji kwa sababu yamechemka, yanaitwa mvuke. Lakini huo huo mvuke ukitengenezewa mazingira, namna ya kuvuna huo mvuke, unapoenda kuangukia mvuke, yanadondoka maji, na huko yanapotokea maji yakiisha huku yanajaa upande wa pili, yametoka kama mvuke, ni maji. Lakini maji hayo hayo yakiwekwa kwenye baridi yakapozwa mno, yanakuwa barafu sana.
Barafu. Kwa nini? Yamepozwa mno mpaka yameganda, inakuwa barafu. Yakirudi kwenye kuyeyuka tunayaita maji. Ndivyo ilivyo kwa habari ya Mungu. Mungu ni mmoja, lakini amedhihirika kwa nafsi tatu: Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Ni mmoja, lakini amedhihirika katika nafsi tatu. Ni huyo huyo mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Usiwe na picha ya miungu watatu ndani yako. Kuwa na picha ya Mungu mmoja katika sura tatu, katika namna tatu alizodhihirika nazo. Namna ya kwanza Mungu Baba, namna ya pili Mungu Mwana, namna ya tatu Mungu Roho Mtakatifu. Hizo ni namna tatu ambazo Mungu amedhihirika nazo na anazo. Sasa namna ya tatu tunayoizungumza ya Mungu, nafsi ya tatu ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni Mungu kamili, ni Mungu halisi. Sasa ukisikia Roho Mtakatifu uwe na picha kujua kwamba huyu ni Mungu. Sasa namna mojawapo ya Roho Mtakatifu ambayo huwa inatumika vizuri kuitafsiri na kuielezea, Roho Mtakatifu ni mfano, ni kama kimiminika, ni kama kimiminika ambacho kinaweza kujazwa kwenye chupa fulani, kujazwa kwenye chupa fulani, chupa ikawa imejaa hicho kimiminika. Kwa hiyo mara nyingi inatafsirika ili iende vizuri, inabebeka, ni kama kimiminika kinachojazwa ndani ya mtu. Ninaamini tunasoma Biblia, naelewa Roho wa Mungu au Mungu anafanya kazi ndani ya mtu sawa sawa na huyo mtu alivyo ndani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko nitakupa tu kidogo kwa sehemu, lakini ni vizuri kanielewa hapo. Roho Mungu anafanya kazi ndani ya mtu sawa sawa na alivyo ndani huyo mtu. Kama chupa yako ni ndogo, anajaa kidogo. Haijalishi unataka iwaje kule ndani, kama chupa yako inabeba kidogo, anakaa kidogo. Yatakayotokea pia ni kidogo. Nataka nirudie hili ili kila mtu aelewe, asikie. Kila mmoja ndani ana namna aliyo nayo, aliyoumbiwa na Mungu. Hii namna ni ya muhimu sana. Roho wa Mungu au Roho Mtakatifu anajaa ndani ya mtu sawa sawa na namna ambayo mtu anayo. Bwana Yesu asifiwe. Twende kwenye magari. Kuna magari, hata vyombo tu vya usafiri vinavyotumia vyombo vya moto vya usafiri. Kuna vyombo vya usafiri vya moto ambavyo ukijaza tu, yani likiwa kimejaa, unaweka lita 10, kimejaa kabisa, wala hamna.
Sehemu ya kuweka, kimejaa kabisa, wala hamna sehemu ya kuweka, ila kimejaa. Kwa hayo yaliyojaa, kama ni mafuta, petroli, diesel, kitatembea maili kadhaa, kitakomea pale. Kuna vingine vinajaa lita 20, kimejaa lita 20, kitatembea maili ndefu zaidi kuliko hiki cha lita 10. Kuna vingine vinabeba mpaka lita 50, vingine mpaka lita 100 vinabeba. Kwa hiyo kitatembea umbali mrefu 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 sana, mrefu mno, alafu yale mafuta yanaisha. Kujazwa kwa chombo kinachobeba lita 100 ni tofauti na kujazwa kwa chombo kinachobeba lita 10 za mafuta. Masaa ya ujazo ni tofauti. Kinachobeba lita 10 unaweza ukatumia labda let's say dakika kadhaa kimeshajaa, lita 10 imejaa mle. Kinachobeba lita 100 itahitajika muda wa kutosha, muda wa kutosha ili kijae. Nazungumza hivi kwa sababu tunachosema hapa ni kujaa. Tofautisha kuwa na Roho Mtakatifu. Kila mtu anaweza akawa na Roho. Nasema kila mtu. Mtu anaweza akawa na Roho, lakini asiwe amejaa Roho Mtakatifu. Ana Roho Mtakatifu ndani yake, ila hajajaa Roho Mtakatifu ndani yake. Madhara yake ni nini? Tunajua kwenye mwendo, chombo ni chombo, kikiwa na mafuta machache kitaondoka, kitatembea, lakini tutajua kwamba hiki hakikuwa kimejaa mafuta kwenye mwendo, kwamba hiki kimetembea kilomita 2 tu kimekatika. Nini? Mafuta. Na huyu alikuwa hajajaza mafuta. Sasa kila mtu anaweza akawa na Roho wa Mungu, lakini si kwa kiwango cha kujaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Humu ndani naamini kila mmoja ana Roho wa Mungu, kwa sababu Roho wa Mungu ndiye anayemuongoza mtu mpaka kuja ibadani. Ni Roho wa Mungu amekuongoza kuja. Lakini hiyo na Roho wa Mungu si kwamba umejaa Roho wa Mungu. Ninachozungumza ni kujaa Roho Mtakatifu, kwa sababu kuna kiwango Roho wa Mungu akiwa ndani ya mtu anamuongoza tu mtu. Kuna kiwango Roho wa Mungu akiwa ndani ya mtu hata kumsemesha mtu amseme yumo, si kwamba yumo, ila si kwenye viwango vya kumfunulia, si kwenye viwango vya kusikia sauti. Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu yuko ndani ya mtu, lakini si kwenye viwango vya kumfunulia, kwa sababu maili za kwenye ulimwengu wa roho, Roho Mtakatifu ndiye anayempeleka mtu hizo maili. Maili za kumpeleka kwenye maono, maili za kumpeleka kwenye ufunuo, maili za kumpeleka kwenye kusikia kila ambacho wengine hawakisikii. Roho Mtakatifu ndiye anayempeleka mtu, lakini hiyo inategemea na kiwango cha ujazo wa Roho Mtakatifu ndani ya mtu. Nirudie neno hili. Mtu anaweza akawa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu aliye ndani ya mtu akamsaidia tu kusoma neno. Anasoma neno tena, afadhali kuwa na Roho Mtakatifu kwa kiwango hicho cha kusoma neno. Na Roho Mtakatifu kwenye kiwango cha kusoma neno, unapata muda, unasoma neno, pitia Biblia hapo, soma. Hicho ni kiwango kikubwa. Lakini mtu anakuwa Leo Jumapili niende kanisani. Zimepita Jumapili kama 4 sijaenda kanisani. Jumapili hii Roho wa Mungu alivyo ndani yake ni kwenye standard ya kukumbuka tu kwamba kuna Jumapili kama 4 zimepita sijaenda kanisani, hii inayokuja niende. Ndio standard yake hiyo. Na ana Roho wa Mungu kweli. Na wakati mwingine akifa anaenda mbinguni kabisa. Akifa kwenye standard anaenda mbinguni. Lakini Roho wa Mungu hajajaa ndani yake kiasi cha kumfunulia ili aone yale ambayo kwa damu na nyama hayaonekani. Kwa nini Roho Mtakatifu afunue hivi? Kwa sababu Roho Mtakatifu ni roho. Yeye yuko rohoni, na kwa kuwa yuko rohoni anayaona yote yaliyo rohoni, anayaona yote yaliyo mwilini, kwa sababu yeye ni Mungu. Kwa hiyo akijaa ndani ya mtu, moja ya kitu anachokifanya ni kumfunulia mtu, kumwonyesha mtu, kumjulisha mtu yaliyo rohoni na yale yaliyo nje. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Injili ya Luka sura ile ya 4. Kitabu cha Injili ya Luka sura ile ya 4 mstari wa kwanza. Nataka uanze kuona kwamba kuna kujaa Roho Mtakatifu. Na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani. Tubebe tu kwanza hii. Tubebe hii. Biblia inasema hivi, Yesu alikuwa amejaa Roho. Yaani hapa kwenye ulimwengu wa roho alikuwa amejaa Roho Mtakatifu. Yaani ndani amefurika. Kile kipimo kinachotakiwa kimetoka. Yaani Roho Mtakatifu amefurika kwenye kipimo kinachotakiwa, ametoka. Sasa uelewe kwamba kuna kujaa Roho Mtakatifu. Cha kwanza, Roho wa Mungu akijaa kwa mtu, nini kinatoka? Biblia inasema hali amejaa Roho Mtakatifu, alitoka Yordani akiongozwa na Roho, amejaa kiasi cha kumuongoza mtu. Maana yake akijaa atamuongoza mtu. Pita hapa, pita hapa, pita hapa, pita hapa, usipite hapa, usipite hapa. Akijaa ndani ya mtu atamuongoza mtu. Sema hiki, usiseme hiki, fanya hiki, usifanye hiki. Sasa ukiendelea kusoma ndipo ambapo unaona kujaribiwa kwa Yesu kunatokea. Ujazo wa Roho Mtakatifu, kujaa kwa Roho Mtakatifu, hatua moja mbele kuna kitu. Hebu mwe mnasoma Biblia vizuri. Fuatilia tu kila mahali ambapo mtu alikuwa amejazwa Roho Mtakatifu. Alipokuwa amejaa Roho Mtakatifu, mbele utaona kuna tukio fulani limefanyika. Amejaa Roho Mtakatifu, mbele unaona kuna jambo, kuna muujiza fulani umefanyika. Kuna jambo fulani sio kwa la kawaida limetendeka. Kwa nini? Kwa sababu kazi mojawapo ya Roho Mtakatifu ni kufunua yale ambayo yamejificha yawe wazi, kudhihirisha yale yaliyojificha kwenye ulimwengu wa roho. Adui ameyaficha yawe wazi. Hasa beba neno tu hili, alikuwa amejaa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Yesu alikuwa amejaa Roho Mtakatifu. Sio kwamba wengine hawakuwa na roho, walikuwa na roho, lakini walikuwa hawajajaa roho. Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kuna tofauti ya mtu aliyejaa roho na mtu aliye na Roho Mtakatifu. Aliyejaa roho ana tofauti kubwa na mtu aliye na Roho Mtakatifu. Una Roho Mtakatifu sawa, ila kuna aliyejaa Roho Mtakatifu. Aliyejaa Roho Mtakatifu Utendaji wake ni tofauti na aliye na Roho Mtakatifu. Hiki kitu nataka ukibebe vizuri. Kuna tofauti kati ya mtu aliye na Roho Mtakatifu na aliyejaa Roho Mtakatifu. Ni ya wazi tu, ana Roho Mtakatifu lakini amejaa ndani yake. Huyu ana Roho Mtakatifu lakini hajajaa Roho Mtakatifu. Hiyo ni tofauti ya wazi. Na Wakristo wengi wana Roho Mtakatifu ila hawajajaa Roho Mtakatifu. Kwa nini? Tunaona hata kwenye kujiongoza, wanajiongoza wenyewe, wanajiamlia wenyewe, wanajipangia wenyewe. Kwa nini? Wana Roho Mtakatifu ila hawajajaa Roho Mtakatifu. Ni kusomea kitabu kimoja hapa tena. Cha kwanza nilichokusomea cha Luka kikupe kujua kwamba kuna Roho Mtakatifu. Kikupe kujua kwamba kuna Roho Mtakatifu. Hilo ni jambo la msingi sana. Kuna kujaa Roho Mtakatifu. Sasa ni muhimu sana ukawa umejaa Roho Mtakatifu. Hilo ni jambo la muhimu sana. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ni ya 13, tuanze na mstari wa 6. Hizi ni habari za Paulo, twende vizuri. Walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafu, wakaona mtu mmoja mchawi, Myahudi, jina lake Bar-Yesu. Mtu huyo alikuwa pamoja na liwali Sergio, mtu mwenye akili. Yeye liwali aliwaita Barnaba na Sauli waje kwake, akataka kulisikia neno la Mungu. Lakini Elima yule mchawi, maana ndiyo tafsiri ya jina lake, akashindana nao akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani. Lakini Sauli ambaye ndiye Paulo akijaa Roho Mtakatifu akamkazia macho, akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote, hauachi kuzipotoa njia za Bwana zilizonyooka? Basi angalia, mkono wa Bwana u juu yako, nao utakuwa kipofu, usilione jua kwa muda. Mara kiwi ikamwangukia na giza, akazunguka zunguka na kumtafuta mtu wa kumshika mkono na kumwongoza. Sasa unisikilize vizuri. Hawa ni wahubiri wa Injili, wanahubiri Injili. Huyu liwali kiongozi amesikia taarifa kwamba kuna wahubiri, namna mambo wanayofanya wahubiri, akapenda, akasema hawa wahubiri hebu waje niwasikilize na mimi, maana hiyo imani naona ni nzuri, na mimi nataka niipokee hiyo imani. Barnaba na Paulo wakapewa taarifa, lakini kumbuka jambo hili, huyu liwali pembeni yake alikuwepo mchawi anaitwa Elima, jina jingine Bar-Yesu. Ni mchawi, anaroga, yuko hapa pembeni, hajitambulishi kama mchawi, ni kama tu mtu wa karibu, mshauri anayemshauri, lakini anashauri kwa namna ya giza giza. Sasa angalia, walipokuja Paulo na Barnaba wanaanza kumhubiri huyu liwali habari za Yesu, wanazungumza naye, lakini wakati wanazungumza naye huyu liwali anavutiwa. Sema yes, kweli Hicho kitu ni kweli. Wanazungumza naye, anavutiwa. Sema hii imani ni nzuri sana. Hii imani. Elima mchawi, saa hiyo hiyo, naomba uelewe, hakwenda kusema akavae manyanga, hakusubiria usiku. Saa hiyo hiyo, kwa damu na nyama, kwa damu na nyama hawaoni tukio la kulogwa. Damu na nyama wanaona hivi wote ni wasikilizaji, wanasikiliza tu neno, wanasikiliza tu neno. Lakini kumbe huyu tayari ameshahama, hasikilizi tu neno katika damu na nyama. Kuna kitu anakifanya kwenye ulimwengu wa roho. Kitu gani? Anautia uzito moyo wa huyu mtu. Tutafakari pamoja, ngana mimi kwenye hii na kutafakarisha. Anasikiliza, ametulia hivi. Paulo anapiga injili, Barnaba anaongezea, wanachapa injili pale. Elima mchawi amekaa yuko hivi mbele ya macho yao, lakini kwenye ulimwengu wa roho anashindana na akina Paulo, anauzuia moyo wa huyu liwali usipokee imani, usipokee injili. Hashindani nao kwa maneno, hashindani nao kwa vitendo, ametulia. Lakini kwenye ulimwengu wa roho anatumia nguvu ya giza kutia uzito moyo wa huyu mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sio kila aliyetulia ametulia. Kuna wengine unaona kwenye damu na nyama unaona wametulia, ila hawajatulia. Unaona ni kama msikilizaji tu, wewe unamshuhudia mtu, unazungumza na mtu, unamweleza mtu shida yako. Kajamaa kako tu pembeni, kasikilizaji tu. Jamaa ana nafasi ya kukusaidia, lakini kajamaa anasema hiyo hela si afadhali anipe mimi. Kanaanza kupiga manyanga. Sasa angalia kilichomsaidia Paulo ni kule kujaa kwa Roho alipokuwa nako. Manake ndani alikuwa amejazwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye aliyemfunulia Paulo kujua kwamba kuna kitu ambacho sio sawa. Ni Roho wa Mungu, unielewe, aliyejaa ndani ya Paulo ndiye aliyemfunulia kujua kwamba huyu Elima mchawi huyu ndiye anayefanya moyo wa huyu kuwa mzito. Kwa hali ya kawaida wangesema bwana, mbona tumemhubiri tu vizuri, lakini jamaa na moyo mgumu. Kumbe sio ugumu wa moyo, kuna mchawi yuko hapo, yeye ndiye aliyefanya moyo wa huyu kuwa mzito. Nini kimemsaidia Paulo? Ni ujazo wa Roho Mtakatifu ndani yake. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akiwa amejaa ndani ya mtu, anamsaidia kujua, kuona kwamba kuna upinzani, anamfunua adui kwenye ulimwengu wa roho. Mtu anaona kwamba anayekupinga ni huyu hapa. Na mimi nakutamkia katika jina la Yesu, Roho wa Mungu akufunulie, akufunulie, waone wale wanaokupinga, wale wanaokuzuia kwa siri, wale wanaokupinga kwa siri. Jaa Roho wa Bwana na Roho wa Mungu akufunulie ili uweze kuona katika jina la Yesu aliye hai. Kwa hiyo ukijaa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu atakujulisha kwamba ni huyu hapa, ni huyu hapa. Ukijaa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu atakwambia huyo wangu huyo, achana naye mapema tu, achana naye, hata usitumie nguvu, utakuja kusumbua baadaye kuvunja. Achana naye mapema, achana naye. Roho Mtakatifu akiwa amejaa ndani anakwambia hiyo sio hiyo, inakutumbukiza. Unaliona shimo kabla hujafika kwenye shimo. Okay, nikupe andiko la mwisho hapo, sababu nitakupa ajenda kadhaa hapo mbele za kuomba. Matendo ya Mitume sura ya 5, kurudisha tu nyuma kidogo. Matendo ya Mitume sura ya 5.
Mstari wa kwanza tusoma mpaka wa 10. Matendo ya Mitume sura ya 5 tusoma mstari wa kwanza mpaka ule wa 10. Biblia inasema hivi, Matendo ya Mitume, Biblia inasema hivi: lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali. Kwa hiyo huyu ni mtu na mke wake, akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akijua haya akaleta fungu akaliweka miguuni pa mitume. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani ameujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Hapa tu kidogo tulibebe hili neno siri. Hawa tunawatemu kama maadui kwa sababu ya lile neno siri. Tumewapa jina hili kwa sababu ya lile neno siri. Tena afadhali iwe siri katika ufalme wa Mungu, siri katika kukwamisha ufalme wa Mungu. Yaani ukiona tu mahali adui anaoperate, jua kuna siri. Hakuna mahali ambapo adui anatenda kazi kama hana faragha ya kwake. Walipatana wawili, mtu na mke wake, walikuwa na mali, wameuza, wakakaa kwanza kikao. Tunafanyaje mke wangu? Sawa sawa, wakakubaliana kwa siri, ili asijue mwingine, kwa siri, ili waje sema tuwakomeshe tu. Mimi nataka tuwe na malengo hayo kadha, tuwakomeshe tu. Yes, tutaweza kweli kila nani, hamna. Tukate sehemu tuweke. Sasa angalia, wamepatana kwa siri. Petro anamwambia, mbona shetani ameujaza moyo wako uongo, ukamwambia uongo Roho Mtakatifu? Kwa nini kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Kilipokuwa mkononi mwako haikuwa mali yako. Kilipokuwa kimekwisha kuuza, thamani yake haikuwa katika uwezo wako. Imekuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Hukumwambia mwanadamu uongo, bali Mungu. Sasa ngoja nikusaidie kitu kimoja. Ugomvi uliopo hapa ni huu, sio kuzuia fungu, sio kuzuia fungu hilo. Ugomvi uliopo hapa ni huu. Umeuza shilingi ngapi? Nimeuza 100,000. Nimeuza 100,000, eh. Aha, sawa. Lakini kumbe ukweli ameuza 200,000. Hiyo ndio shida. Anamwambia hivi, haya mambo yote yalikuwa kwenye uwezo wa mikono yako. Maana yake wewe ungeweza kufanya hivi kwamba ukatuambia sisi hapa nimeuza 200,000, kwenye 200,000 hii ya Bwana, hii ya kwangu kwa ajili ya jambo fulani. Sasa wewe kinachosumbua kwamba unatuambia kiwango, ndio maana nakwambia haya mambo yote yalikuwa kwenye uwezo wa mikono yako, lakini shida ni kumwambia uongo Roho Mtakatifu. Angalia, aliyejaa Roho wa Mungu akiambiwa neno anajua hili ni uongo. Manake Roho Mtakatifu ndani ya mtu anaufunua uongo uliojificha, unakuwa hadharani. Petro hakujua kwa akili yake, kwa sababu anamwambia wewe, kwa nini umemwambia Roho wa Mungu uongo? Amemwambia saa ngapi? Roho wa Mungu aliye ndani ya Petro ya kwamba nakupenda. Kama ndani yako kuna Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu anakwambia huo ni uongo. Akikwambia nitakusaidia, Roho Mtakatifu anakwambia huo sio msaada, ni uongo. Kwa hiyo yeye aliyejaa Roho wa Mungu ndani yake, maneno anayoambiwa Inajalisha sana yale maneno yamebeba nini, kwa sababu Roho wa Mungu anafunua kila neno ndani ya moyo wa mtu. Unasikia neno, Roho wa Mungu anakuambia hamna. Unasikia neno, Roho wa Mungu anakuambia hamna. Unasikia kwa nini? Yeye aliyejaa Roho wa Mungu, uongo kwake uko hadharani. Msaidie kuuliza jirani yako, wewe unadanganyagwa au na wewe unauona uongo waziwazi? Kipimo cha Roho Mtakatifu kujaa ndani ya mtu. Mtu akikwambia tu neno, unajua huu ni uongo. Yaani hautaki kupata ushahidi kutoka wapi. Mtu akikwambia tu neno unasema huu ni uongo. Okay. Anania aliposikia maneno haya akaanguka, akafa. Hofu nyingi ikawapata watu walioyasikia haya. Vijana wakaondoka, wakamtia katika sanda, wakamchukua nje, wakamzika. Huwa nasema, mimi nakuwa napenda pia mambo ya hivi. Mambo ya hivi. Kuna mwingine akifa, msimcheleweshe cheleweshe, anaweza akazinduka mapema. Mapema tu. Alafu nani, watu wa Mungu tusaidizane kwenye hilo. Hii misiba ya kuwa naweka msiba siku 4, 5, wiki. Watu wanalia mpaka machozi yanaisha sasa. Watu waliaje? Siku 5. Mwezi. No. Hii kwanza hii dunia ina mambo mengi tu. Mambo mengi sana. Yaani sasa wewe unawafunga watu siku 5. Okay, kama mila zenu zinaruhusu hivi, au ndo nawapongeza pia. Nizungumza hapo kidogo. Sio somo lakini uelewe. Nawapongeza hawa. Wanachukua mwili wanauweka, kafanyeni kazi. Siku fulani tutakuja tuzike, tuanze kuchangia. Wanaunda na kamati, wote kwa mwenyekiti wa vinywaji, chakula na nini, haya tuendeni kwenye kazi. Au na waunga mkono. Na wanakaa akili fulani, ingawa wao wanafanya kimila mila sana. Mimi ninachozungumza jamani. Mnawekaje msiba siku nyingi hapo bila sababu ya msingi? Sababu nyepesi sana. Nyepesi mno. Nyepesi sana. Sasa huyu jamaa kafa, hata ndugu zake hawakuaga. Huyu mpaka kabisa mtoto wake yuko wapi kule, aje age. Mtoto wake. Jamani, kama hawakuagana wakiwa hai wataagana. Ni nani tu jamani? Hamna, ni uongo tu. Niko hakuna haka shetani huwa anasema hivi, shetani kutuhamisha au kumhamisha mtu, anamhamisha hatua moja moja. Analianzisha tu jambo. Mimi naamini zamani, zamani sana, kwanza kuaga maiti haikuwepo. Mtu amekufa, walioshuhudia kwamba amekufa wanaenda wanazika, imeishia hapo. Hapo sasa hivi kama tu umeokoka, acha kuwatazamisha watoto wako maiti. Mpaka katoto kadogo ambako hakajitambui na kenyewe anakainua hii, hakaelewi chochote, anakainua hii, kanapita na kenyewe. Acha hizo. Acha hizo. Kwanza zamani tu, kwanza ukitokea msiba, wenyewe watu wazima wenyewe wanaenda msibani, watoto bakini nyumbani. Misiba ya sasa hivi ya kisasa, watu wanakodi mpaka watu wa kulia. Ili tu msiba uonekane una waliaji wazuri. Sasa si ni upagani na ni ushetani kabisa. Kuna kama hamna mtu wa kumlilia na kumombolezea ndugu yako, pelekeni mkazike ili walie, ili yani. Alafu niseme yani kuna mambo ya ajabu ajabu mengi sana. Kuna vitu fulani ni lazima tukubaliane na Biblia inasema hivi, upumbavu umewekwa mahali pa juu sana. Mimi nitaomba mnisaidie kitu ikiwa watu wa Mungu. Hivi wale wanaojirekodigi msibani wanaleta na mtu wa kamera. Mnalia sana sasa ni kamera inakuja hapo. Linakusogelea ni kamera hivi kabisa hivi. Unalia hapo. Ehe. Utakuja ukae uanze kujiangalia kwamba ulikuwa unalia vizuri au kwa ajili ya nini? Kwamba kwa kweli kwenye msiba nililia mpaka nikazimia. Unajiangalia ulivyozimia. Ili iweje?
Ni mambo mengine, pamoja na kwamba ni utandawazi, lakini ni upumbavu, ni ujinga, hayana maana, yani hayana logic yoyote ile. Ndio hivyo sasa, msiba, yani ili msiba uwe umefaana, lazima ziwepo kamera. Wanarekodiwa waombolezaji, wanajifanya pale umenuna na wewe. Hayo ni maigizo, mimi nawaambia. Tukio linalokuumiza, afadhali tuseme sherehe. Sherehe ni furaha, tukio la furaha. Sasa na huzuni, una call ile kumbukumbu ya maumivu ikurudie. Namna unaanza kuwa unajikuta kwanza mimi hata siangaliaje, wanaangaliaje, lakini mimi nikiangalia moyo unauma. La nini? Au mengine achana nayo. Okay. Ni upumbavu tu. Nazungumza hilo ili watu muelewe. Mimi kwanza sijajua kama yale mashahada yana gharama. Eti mashahada 500,000, mashahada wanaenda kuiweka juu ya kaburi hivi 500,000 ile. Jamani, watu wanachezea. Mimi nawaambia, yani kweli ni matumizi mabaya ya hela. Siku na msiba fulani ukatokea hapa. Ulitokea Mwanza, wanauleta hapa. Leta hapa. Hasa wananzengo nzengo akasema tuwatumie 500,000 kwa ajili ya mashahada. 500,000. Mzee mmoja akagoma akasema 500,000 mashahada. Akamuuliza ya, akasema haya mashahada ya kuweka kaburi, mashahada ya kuweka. Mna mambo ya ajabu hizi. Mimi si labda kama hamna mahali pa kupeleka hela zipelekeni. Mweke 500,000 zenu juu ya nani pale zipigwe. Vitu vingine havina maana. Yaani mimi nawaambia tu kabisa havina maana. Havina mantiki yoyote ile. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu mwenyewe alizikwa na watu wangapi? Ndio Yesu. Alikuwa na umati wa kutosha kabisa. Huduma aliyoipiga leo Yesu angemtangaza Tanzania nzima kwa mwaka. Angefufukia jazikwa. Angefufuka jazikwa bila kwambia. Hii leo hii angefufuka jazikwa. Huyu alitusaidia sana, huyu alituponya magonjwa mengi. Jamani tusubirie mpaka na sisi angefufuka jazikwa. Mungu atusaidie sana kwa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Turudi kwenye somo letu. Bwana asifiwe. Akaanguka tu, funga kwenye sanda kwenda kuzika. Ilikuwa ni ujasiri, hamna hata ndugu kuwajulisha. Mke mwenyewe anakuja hana habari. Hana habari, anaambiwa hauna taarifa, tusome. Anasema vijana wakaondoka wakamtia katika sanda, wakamchukua nje, wakamzika. Vijana, hakuna kusema ulitoka mavumbini utarudi mavumbini, na hamna. Vijana kazikeni, kawekeni. Hamna utaratibu huo. Ni kanisa, Petro mtume wa Mungu, hamna cha kutupia udongo. Unajua mama mwenyewe ananikera kama mimi huko msibani. Haya jamani, sasa na ndugu waje wa jamani. Nasema haya bwana, inabidi tu sasa ufunge tu mfungo sasa, ila huku ni kupotezeana. Hawa ndugu wanatupia udongo ili iweje? Kama umeokoka na wewe unatupia udongo, achana naye, ameenda ameenda. Mimi nasema kama wewe kama una uchungu kweli, ng'ang'ana kuomba sahihi ndugu zako waokoke. Hiyo ndio inayomata. Kufa kupo kwa kila mtu. Wewe utakufa tu, unataka utakufa, hautaki utakufa, kupo. Lakini ufe kwenye wakati ambao Mungu ameutaka. Usife kabla ya wakati. Na kama una uchungu ndani yako, unaumia kabisa, unaumia, piga goti mpaka mama yako aokoke, piga goti mpaka baba yako aokoke. Yaani kama kuna kitu ambacho wewe sasa hivi kuumize ni ndugu zako kumwamini Yesu. Hizo habari nyingine, yaani huo ni udongo tu unaweka huko. Wewe hata usiumie. Jamani, mimi si ni muhimu kuwepo kwenye msiba kama una nafasi hiyo. Shiriki, wepo. Imeshatosha. Lakini kama kuna kitu cha msingi ni kuwaombea ndugu zako kuokoka. Hayo mambo mengine, hata kama mchungaji asipokuwepo kwenye hilo kaburi, waliokufa kwa kuchoma moto, miili yao iko wapi? Makaburi yao yako wapi? Wanachoma moto, wanakuwa majivu, wameokoka. Wafia dini si ndio walichoma moto? Makaburi yao yako wapi? Hayapo.
Wewe usianze kung'ang'ana kugombana na mambo ya mwili. Mimi nakushauri tu jioni hii, umia ndugu zako kuendelea kuishi katika dhambi. Piga goti, usije ukaanza kuigiza baadaye unalia mpaka unazimia. Si uzimie saa hii ili waokoke. Funga mpaka uzimie saa hii ili waokoke. Eti akifa ndio unajifanya unaumia mpaka unazimia. Na unajua baba yako ni mlevi, ni mlevi tu. Na una uhakika kabisa kwamba walevi mbinguni hawaingii. Ila tu uko unakuyanga. Ukisikia amekufa, unafanya baba amenilia sana. Uchungu unatoka wapi? Ni unafiki. Kwenye ndio maana nasema tuache tuka unafiki. No. Kama ni kuumia, umia sahihi. Unajua kuna kaka yako, unajua huyu kaka ni mpagani. Usije ukajifanya unalialia mpaka unazimia kwenye msiba. Hey brother, umri ulikuwa bado kabisa. Sawa. Si ulikuwa unajua ni mdhambi huyu? Ukuumia wakati unajua kwamba ni mdhambi, na unajua wenye dhambi mbinguni hawaingii. Kwenye msiba wake ndio unalia machozi. No. Umia akiwa hai. Yaani kama kuna kitu kinaniumiza ni kuona ndugu yangu mimi, ndugu yangu ambaye mimi najua ni ndugu naamini, anaishi maisha ya dhambi, akifa ni jehanamu. Wanaokufa kwenye dhambi kabisa, mimi sio mhukumu, lakini ninawaambia kabisa, wanawaambia ndugu zangu, huyu asipotengeneza mbinguni haingii. Akifa hajatengeneza, sasa huyu hajaenda mbinguni. Na hakika hajaenda mbinguni. Kwa nini? Kwa sababu maisha yake hayakuwa. Hasa wengine ndio wanahuzunika. No, no, no. Tuumie ndugu zetu wakiwa hai katika maisha ya dhambi. Tufurahi ndugu zetu wakimjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa hivi nalaana kukoroma eti kwenye msiba ndio unajifanya unakesha. Mimi kwenye msiba nalaana kukoroma hiyo, huyo ndugu ameshaenda, katwaliwa na Bwana. Sema labda una roho mbaya, sio roho mbaya. Kuna vitu vingine kwanza wewe huwezi kuvigeuza. Mtu kaondoka kaondoka, kama kaenda jehanamu kaenda jehanamu. Una nguvu ya kiroho, jitutumue, muite mpaka arudi. Kama yuko kuzimu arudi. Arudi. Hata kama yuko kwa Mungu arudi. Tuendelee na somo. Hata muda wa saa 3 baadaye mkewe kaingia, hana habari. Mume wake ameshalala kule mavumbini muda mrefu. Mkewe akaingia, naye hana habari ya hayo yaliyotokea. Ndio kawaida. Shetani hawezi kumjulisha mtu. Shetani hawasanuagi wa kwake. Hanaga hiyo kawaida ya kuwasanua. Petro akamjibu, niambie, mlikiuza kiwanja kwa thamani hiyo? Kwa tunarudi pale pale. Mke naye akasema ndiyo, kwa thamani hiyo, maana amekubaliana na mume wake. Okay. Petro akamwambia, imekuwaje hata mkapatana kumjaribu Roho wa Bwana? Libebe hili neno Roho wa Bwana. Hawakumjaribu Petro, manake Petro amejaa Roho wa Mungu kiasi kwamba akisikia anaelewa hili ni jaribu. Nikwambia, Kaini alimwambia ndugu yake hivi, twende uwandani. Angekuwa Petro angejua ni mtego, unaenda kufa. Ni mtego, unaenda kufa, usiende. Angekataa. Petro anasema imekuwaje hata mkamjaribu Roho wa Bwana? Angalia miguu yao waliomzika mmeo ipo mlangoni, nao watakuchukua nje na wewe nawe. Mara akaanguka miguuni pake akafa. Wale vijana wakaingia wakamkuta amekufa, wakamchukua nje wakamzika pamoja na mumewe. Hayo ndio mazishi, mwili uko hapa, kaburi linachimbwa. Ilikuwa fantastic sana hii. Sasa angalia, hawa walikuwa ni maadui wa huduma, walipatana kwa siri, lakini siri yao ilifichuliwa na Roho Mtakatifu. Siri yao iliwekwa hadharani na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo aliyejaa Roho Mtakatifu anafunua mpaka siri zilizofichwa. Kwa lugha nyingine, aliyejaa Roho Mtakatifu haumfichi jambo. Aliyejaa Roho Mtakatifu haumfichi jambo. Kama umejaa Roho wa Mungu hakufichi jambo. Halipo la kuficha kama umejaa Roho Mtakatifu. Kwa nini?
Walipatana kudanganya. Tunadanganya wana, tudanganya, lakini ni mapatano, na ni mapatano ya siri. Kwenye hiyo siri wamepatana, tunadanganya. Hakuna kusema hata kama iwaje, wewe utasema hivi, mimi nitasema hivi, sawa, ndivyo wamepatana kudanganya. Kama hujawahi kudanganywa hauwezi kuelewa madhara ya kudanganywa. Nimekutana na binti mmoja kadanganywa na mwanaume. Wewe udanganyifu wakati mwingine unaweza usione kama ni hatari kwako. Jamaa akamwambia mimi sijaoa, sina mume. Tuanze maisha. Akampangishia chumba, akamchukua, kumbe kamemfanya mke wa pili. Kana mke wake, kana familia. Kakitoka kanamwambia nenda kazini. Kanapotea hata mwezi, utafutaji mke wangu, utafutaji, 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 kana kutafuta. Mwisho wa siku anajua kwamba huyu kumbe ana mke wake, ana watoto wake. Binti alikuwa anajiaminisha kwamba ni yeye, na ni binti ambaye hajazaa. Unaweza ukaelewa inaumiza kiasi gani. Kama sio wewe unaweza kuona ni nyepesi, lakini mtu anayefanya siri, anayedanganya ni muuaji. Hana tofauti na wauaji wanaoua kwa silaha, ni muuaji. Sasa angalia hawa ndugu walipatana kudanganya. Watu wanaweza wakapatana kudanganya ili ufilisike. Wanakuambia bwana, fanya tu biashara hii, wazo hili, ili bwana ukipita hivi. Kumbe wamepatana kukupitisha kwenye njia ya udanganyifu ili ufie huko. Watu wanaweza kupatana kudanganya ili uingie mahali pabaya. Unapatana we fulani, unasikia fulani akikuuliza sema hivi. Wamepatana kudanganya. Lengo ni kukuumiza, lengo ni kukatisha tamaa. Akikupigia fulani kuuliza, mwambie hivi, hilo jambo bwana liko hivi liko. Wamepatana, unaongea na huyu, unaongea na huyu, yaani lugha yao ni moja, ila wamepatana. Ni maadui waliopatana kwenye nia moja. Lakini nasikia Roho Mtakatifu anafunua mapatano ya siri ya udanganyifu ulio ndani ya mioyo ya watu. Mimi hapa amewahi kuja mtu mmoja ni hivi karibuni tu, analia, analia kabisa, lia. Nafikiri nilizungumza kitu kama hicho, nimewahi kuwashuhudia. Ni hivi binti, huwa nawaambia mabinti, hebu muwe na Roho Mtakatifu. Yaani ninyi mkisikia tu neno I love you, akili zote zinahama. Sijajua zinahamiaga wapi. Na sijajua kwa nini inakuwaga hivi ni kwenu. Hebu muwe na akili zenye akili. Kamtu kamemwambia nakupenda, nakupenda pia. Yaani nyinyi mnaukomboa wakati. Nakupenda, nakupenda pia. Ya, sawa. Kakampiga mimba ya kwanza mtoto. Mapenzi ya moto. Mimi nawaambia jamani, hii dunia kuna mambo fulani usihadaike nayo. Kuna mambo ukiapa nafasi umechagua kupotea. Wewe una akili. Mimi huwa nawaambia watu, hivi kwani kuna hasara gani unaishi miaka 70, unaishi miaka 80? Kuna hasara gani ukalingoja kusudi la Mungu ukaolewa na miaka 30? Unaolewa mahali ambapo unajua kweli hapa kweli nimeingia nimeolewa. Hivyo hivyo binti ameajiriwa. Yuko kwenye ajira kabisa. Mapenzi mapenzi. Kadi anakaa nayo mume, ndio baba wa familia. Bwana unajua mimi ndio hivyo sasa, usijali baby, chukua kadi yangu hii. Umerogwa wewe, tena sio uchawi tu wa kawaida. Umepelekwa kuzimu wewe. Umekalishwa kuzimu. Okay, mekaka kajamaa kampiga mimba ya pili. Hela yote yote mwanaume anaichukua. Yule binti kuna semina. Akienda kwenye semina akipata 500,000 anaichukua. Baby anampelekea hii hapa. Ni jamaa likajenga nyumba, imejenga nyumba, likanunua ice, ikaweka hela zote. Yule binti alikuwa na kisaluni chake, anaishi kwa hela ya saluni. Akiugua jamaa alitoa hata 100 hivi, hashtuki tu, anajifungua mtoto wa mwanaume anajifungua.
Mwenye kumpa huyo hiyo mimba na ujauzito hana habari ya kwenda hospitalini. Mimi nasema jamani, unajua mnalogwa nyinyi watoto. Unajua mnalogwa. Yaani mnalogwa tena tena, si mnalogwaje? Mimi hata sielewi. Anakuja kuzinduka ameshajenga nyumba miaka miwili na sehemu. Binti ule mshahara anaofanyia kazi hivi haujaingia mikononi mwake. Akiugua hela ya saluni kwake ndio imtibu. Niko busy na kazi, niko hela ikiingia yeye ndiye anaenda kuichukua. Unajua watu wanalogwa. Sasa mimi nazungumza nini hapa? Unaweza ukaelewa madhara ya kudanganywa ni hatari. Kuna biashara zimekufa kwa sababu kuna mtu amedanganywa. Alidanganywa danganywa tu hapa. Sasa mimi analia binti, analia. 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 Sasa inabidi mwambie, namwambia tu pole. Pole. Kwa sababu ukimwongezea, kwa sababu mwingine unataka katika roho na unatamani kwamba yaani kwanza ningemzibua hata makofi mawili pa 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 ya kumzibua. Hivi kwanza mimi nikuulize, hebu nikuulize tu hivi, mwaka wa kwanza, wa pili na nusu, wewe ndio unakuja kuamka. Hauja wewe umefunikwa mablanketi mangapi? Utakuwa ulikuwa umeibiwa kabisa wewe. Jasho lako kwani okay. Tanisamee kama kuna mwanamke humu unamtunza mme, yani wewe ndio unawajibika mume wako ale, wewe ndio umeoa. Huo ndio kweli. Wewe ndio umefanya nini? Umeoa. Yaani wewe ndio unawajibika, wewe ndio unampambania bebi wako. Bebi nakupambania. Hey, bebi sasa nani? Umeoa. Kuna mambo ya kufanya ya kawaida. Anayewajibika 100% kwa ajili ya familia ni mwanaume, sio mwanamke. Ni mwanaume, sio mwanamke. Ninakukatalia. Hasa hiki kizazi cha leo, mabinti wa leo, mimi nazungumza na mabinti wa leo wananengeneka na mapenzi. Wananengeneka na mapenzi na mahusiano. Wanakimbizana nayo hivi, hawataki yawaache. Hawana muda wa kumsikiliza Mungu. Yaani tu leo hii I love you, kesho I love you tu. Tayari Mungu ameshaniambia. I miss you, I miss you tu. Yaani tu ile ikishaanza I tu. Hiyo ndio shida. No. Okay, nazungumza hivi, Roho Mtakatifu kama amejaa ndani. Roho Mtakatifu na itakusaidia tu, utakosa amani. Roho Mtakatifu hajawahi kumnyamazia mtu kwenye kitu kinachohusu maisha. Hajawahi. Ndio maana ni lazima kama mtu unayemwamini Mungu, jaa Roho wa Mungu. Jaa ili waje Roho wa Mungu akijaa ndani yako anakusaidia kujua huyu ananidanganya, huyu anasema kweli. Huyu unaona wamepatana kunidanganya. Mwingine eti akiambiwa tuna mtu jambo hilo hilo, akaambiwa na mwingine jambo hilo hilo, akaambiwa na mwingine jambo hilo. Watu wanaweza kupatana hata 10 kukwambia kitu kimoja ili waanguke tu kwenye mikono yao. 10 kukwambia kitu kimoja tu. Lakini kama ndani yako yuko Roho Mtakatifu, anakusaidia kufunua uone ndani ya moyo kuna nini. Hawa ndugu walipatana kuiba kwa siri, sio tu kuiba, kuiba kwa siri, waibe kwa namna ambayo hautajua, waibe kwa namna ambayo hautajua. Roho Mtakatifu anafunua wizi wote. Yaani kama kuna namna unaibiwa, Roho wa Mungu anafunua. Kama umeolewa wewe ni mke, Roho wa Mungu atakufunulia kama kuna mtu anaiba mume wako. Roho wa Mungu anafunua. Hiyo ni kweli, utajua Roho wa Mungu. Haiwezekani Roho wa Mungu. Hivyo hivyo kama ni mwanaume mke wako anaibiwa, Mungu anakufunulia katika Roho Mtakatifu. Kwa nini? Ndiye hawa walipatana kuiba, Lakini patano lao jingine lilikuwa limelenga nini? Si tu kuiba. Patano lao lilikuwa limelenga kukwamisha kazi ya Mungu. Wamepatana hivyo kwa sababu wanasemaje? Hivi kitumishi tu hapa nizungumze. Unajua Petro ananufaika sana. Petro anafanya kazi gani? Hafanyi kazi yoyote. Huyu ananufaika sana. Unajua sasa hivi kila kitu tunafanyia kazi kanisa. Tunaelewa hilo? Kila kitu tunafanyia kazi kanisa. Fanya kazi nini? Hawana, hapana. Walikuwa wamepatana kukwamisha kazi ya Mungu kwa siri, kwamba kazi ya Mungu isiende, kazi ya Mungu isifanikiwe. Sasa angalia, mbele ya Roho Mtakatifu walikuwa wazi. Mbele ya Roho Mtakatifu walikuwa wazi, wala hakuna lolote ambalo lilikuwa limestirika. Kwa hiyo yeye aliyejaa Roho Mtakatifu, ukisimama mbele yake, wewe uko wazi. Ukijaa Roho Mtakatifu, ukisimama mbele ya mtu hivi, mtu akisimama mbele yako anakuwa wazi. Kwa nini? Roho Mtakatifu ana moto, sio moto, anao moto. Kwa hiyo vyote vilivyofichika ndani ya mtu vinateketezwa, ukweli unaonekana. Roho Mtakatifu ana nguvu, anazo nguvu, anazo nguvu, ana nguvu. Kwa hiyo vyote vilivyoshikamana na kujificha ndani ya moyo wa mtu vinakuwa wazi. Nataka tuombe hapa kwa dakika chache hizi juu ya mambo haya machache. Jambo la kwanza, mkaribisha Roho Mtakatifu ndani yako. Karibisha Roho Mtakatifu ndani yako. Karibisha Roho Mtakatifu ndani yako. Karibisha Roho Mtakatifu ndani yako. Ndio, karibu Roho Mtakatifu. Karibu Roho Mtakatifu ndani yangu. Karibu Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Karibishe. Alafu kwenye hiyo, amini Roho Mtakatifu yupo. Amini Roho Mtakatifu yupo. Amini Roho Mtakatifu yupo. Amini Roho Mtakatifu yupo. Kwenye hilo, amini Roho Mtakatifu yupo. Na hilo la kuamini Roho Mtakatifu yupo, fuatilia ishara zote. Hiyo sio point ya maombi, lakini nakupa tu ibebe hivyo. Mkaribishe Roho Mtakatifu ndani yako, amini Roho Mtakatifu yupo, lakini fuatilia ishara zote, usipuuze. Ukikosa amani, ukikosa amani, ukikosa amani, muulize kwa nini sina amani Roho Mtakatifu. Omba, fuatilia, fuatilia, fuatilia. Nikupe tu shuhuda kidogo hapo napenda kuomba. Kuna siku hizi tulizonazo za maombi. Siku moja ilikuwa kama saa 4. Kwa sababu unajua ile ukiwa umeomba sana na kuchoka mwili. Maliza maombi ya asubuhi, nimerudi nikapata kama muda kidogo wa kuandika andika vitu, kusoma, kuandika, kusoma na kuandika. Nikasema hii saa 4 sasa nipumzike mpaka kwenye saa 5, saa 6 hivi niamke. Tena tukisema kama nipumzike, nilikuwa nimechoka, ghafla ule uchovu ukawa umekata. Ule usingizi ambao nilikuwa nausikia kwa usiku na kwa mchana na asubuhi umekata wote. Nikasema sawa. Nikasema niendelee kusoma vitabu. Raha ya kusoma vitabu haipo. Nikasema nisome Biblia. Raha ya kusoma Biblia haipo. Kimsingi nikapuuzia. Na nidhamu ya kusema nawasha data muda fulani nafanya ninachofanya lazima. Nikaanza kugombana ndani, niwashe data, nisiwashe, niwashe data. Sasa sina huku ndani mahangaiko ni mengi, mengi mno. Nikajikuta nimejilazimisha. Unajua mimi nakueleza kwa sababu nakushuhudia kisa cha kweli. Nikaanza kutafuta mtu wa kuombea. Nimpigie simu nani hapa nimuombee? Sababu kile nijisikia nimpigie simu nani hapa nimuombee? Kwa sababu ndani kuna chemka kwa namna ya kuomba. Nimpigie simu nani hapa nimuombee? Nikampigia simu wa kwanza. Akaniambia, "Hebu subiri kidogo." Nikamuuliza, uko salama? Niko salama.
Kampigia simu wa pili hakupokea. Watatu kapuuzia, kaendelea na mambo mengine. Muda unaenda, uelewe, muda unaenda. Kafika saa 7. Kafika saa 7 nikaamka kuja kanisani humu ndani. Mchana sio saa 7 usiku. Nikaja kwenye maombi. Kaomba, omba, omba mpaka saa 8 na madakika kadhaa hivi. Maana nilikuwa na ratiba ya saa 1. Kama saa 8 na madakika kadhaa. Saa 9 kuelekea saa 10 nikapokea taarifa. Nikapokea taarifa ya mtu ambaye anahitaji maombi. Saa 9 kuelekea saa. Of course alikuja. Nilipomtazama hivi rohoni nikaugua. Moja kwa moja taarifa ya kuomba kwa ajili yake ikajaa ndani yangu kwamba nilitakiwa kuomba kwa ajili ya huyu mtu, nilitakiwa kuomba kwa ajili ya huyu mtu, nilitakiwa kuomba kwa ajili ya huyu mtu. Nikatulia. Basi kaongea naye, tulikuwa wawili tu kama dakika kadhaa hivi. Kama basi sawa. Nikaanza kuomba. Naanza kuomba, sauti ndani yangu inasikika, unatumia nguvu kubwa sana. Hiyo ninayokuambia nimeiandika kabisa kwenye notebook zangu, kwenye notebook yangu ile nayo tunza vitu ambavyo Mungu anasema na mimi. Unatumia nguvu kubwa sana. Kwa nini unatumia nguvu kubwa hivi? Unatumia nguvu kubwa kwa sababu haukujiandaa. Moyoni jibu nakuwa nalo, kwani mimi nilijua? Sema mimi nilikwambia, ndio maana unatumia nguvu kubwa. Nikasema sawa, ni rehemu. Nachokueleza tu, niliomba toba tu na huyo mtu. Nilikuwa nimeshaanza kukemea, toka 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 toka. Hiyo inayozungumza ndani yangu ikanifanya niombe rehema tu. Nikaomba rehema, rehema sana kwa ajili yangu, nikaomba rehema kwa ajili yake, rehema kwa ajili yake, nikaomba tu rehema, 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 rehema. Alafu nikamwambia basi Mungu akusaidie. Nikamuuliza una amani? Akasema nina amani. Akaondoka, akaenda. Kilichoendelea hata siwezi kueleza, lakini tulikuwa tunawasiliana naye. Mungu ni mwema. Usipuuze, usipuuze nini? Ishara. Kaa kwenye utulivu. Ndio hiyo nasikia mtu anasema mimi niliamka usiku, usingizi ukakata. Unaelewa kwa nini unakata usingizi? Usingizi unakata, anaanza kuutafuta kwenye simu. Kama MB hana, atakopa hata kukopa. Kama ameshakopa, anaanza kuwatumia watu SMS. Habari za saizi? Huyu kimya, huyu amelala. Anamtafuta mwingine. Habari za saizi? Kimya. Hey, umelala. Hey, umelala. Atakakuta toka pagani kamoja kako macho na kenyewe. Wanaliunga. Hey, wewe mpaka saizi uko macho. Hey, wameliunga sasa. Mpaka saa 9 saa 10 simu inaamka pu kwenye kifua, anaamka tena anajibu, kausingizi kama amenipitia. Haya bwana, kama umeokoka ukiona usingizi umekata, usijilazimishe. Alafu mimi nashangaa unajilazimisha kulala. Amka, amka, omba, usipuuze, amka, omba. Kwenye vitu ambavyo jamani, mimi usingizi ukikata hivi naelewa kuna kitu. Kuna kitu haukataki bure. Usiutafute usingizi jamani, usingizi unakujaga wenyewe. Yaani wewe sasa unausaka kwa lazima. Nazungumza usipuuze ishara. Roho Mtakatifu anaachilia ishara. Na mimi nasema hivi, nyie unayetaka kumsikia Roho wa Mungu ndani yako, hautasikia wewe fulani, wewe na kukatalia. Sio kwamba haipo, ipo. Hiyo ni baada jamani, unaanza kufundishwa kusema a, unasema a, e, e. Hawaanzai kusema mama, baba na a, a. Unaanza na hiyo. Ukikuza hiyo, ukikuza mimi nimeshawahi kuwapa kesa hiki, niwape tu na hapa, hata kama muda wa kuomba unapungua, lakini muhimu ukawa na maarifa fulani. Nimeshawahi kuwapa kisa hiki, ni ushuhuda wa Mwalimu Christopher Mwakasege. Amewahi kushuhudia akisema Ni muda alikuwa kazini. Okay, akasikia ndani kuomba, omba, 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 omba. Akainuka, akatafuta nafasi, akaanza kuomba. Alipoanza kuomba, ghafla kahama pale. Sio, unanielewa? Vilianzia kwenye nini? Kuomba. Yaani ndani anapewa msukumo, omba, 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 omba. Akasema nitafute muda, tafute nafasi, katafuta nafasi, kaomba. Kuomba, kahamishwa kutoka lile eneo kwenye maombi. Akaanza kuona yuko kwenye ofisi fulani. Akiwa kwenye hiyo ofisi anashtuka, lakini kushtuka anamuona mtu pembeni yake, anamwambia hawakuoni, tulia. Wakayaongea walioyaongea, anasikia. Wakayaongea walio anayasikia. Ghafla ni kama ndoto, kama kitu fulani kamepita, akarudi huko. Sasa fikiria, aliona kwa sababu alitii ile nani ya kuomba, omba, omba, usipuuzie ishara. Mwingine tu unaambiwa ondoka, ondoka, ondoka. Yaani wewe ndio unajilazimisha, tunaanza na kutafuta story. Story zimekata. Usipuuzie ishara. Okay. Pointi yetu ya pili ya kuombea. Pointi yetu ya pili ya kuombea. Omba Roho Mtakatifu akufunulie maadui zako. Omba Roho Mtakatifu akufunulie yale yaliyofichwa. Roho Mtakatifu ifunulie, ifunulie. Roho Mtakatifu.